Tafsiri kubwa ni kwamba Young Africans imewaumbua wachambuzi wote wa payroll Tanzania. Kumbuka mimi mapema kabisa nilizungumza kwamba mpira ni science. Kwa hiyo no matter umeleta mchezaji wa aina gani, je, amekuja kukliki kwa aina gani? Na ndio maana hata katika msimu kunakuwa na madirisha mawili, usajili wa dirisha kubwa na ndogo. Kwa hiyo hiki ambacho Young Africans wamekifanya ni kwamba wamekwenda kututhibitishia kwamba nchi hii haina wachambuzi, nchi hii inawapiga kelele. Hiyo ni tangazo la taifa. Yanga imewathibitishia wachambuzi kwamba wao wengi wao hawaujui mpira. Huo ndio uhalisia. Maanake mpira sio hisia kuuchambua, mpira ni sayansi. Unapokwenda kumaliza maneno mazima bila kufanya utafiti, maanake unajiondoa katika sifa ya uchambuzi. Kwa Young Africans imekwenda kuwavua nguo wachambuzi wote nchini ambao walikuwa wanasema Yanga ni mbovu. Hakunaga timu mbovu inatoa ubingwa, hakuna, hakuna. Mimi kwangu nakiri msimu umekuwa ni mgumu sana, kwa sababu timu zote mbili Simba na Yanga zimeshindwa kufikia rekodi ya msimu ulioisha. Kwa nini? Yanga msimu uliopita ilifikisha alama 82, lakini kwa sasa ina alama 75 ndio bingwa. Msimu uliopita Simba ilikuwa na alama 75 kama sikosea, lakini msimu huu ina alama sabini na ngapi? 73. Maanake zote kama kudrop, naweza nikasema zimedrop, lakini ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Young Africans imepata sare za kumwaga, Simba imepata sare za kumwaga, na niseme ule wazi, moja kati ya kitu ambacho Simba kimewaponza ni wachambuzi. Wachambuzi wamegharimu Simba, wameipromote kana kwamba ni timu bora zaidi. Timu bora inachukua ubingwa ndio Yanga hii hapa. Na ukitaka uthibitishe hilo, hata helikopta yenyewe kwani ilikuwa inazunguka maeneo haya, kupoteza mafuta, mafuta yamepanda bei sana. Yes.